Hiyo ni kawaida bro.
Mlevi.
Hiyo ni kawaida.
Hujatoa lock, bro.
Huyu mlevi.
Hapa hajatoa lock.
Yaani wewe hujatoa lock.
Yeah, man. Ni episode 25. 25.
Episode 25.
Ya Moments
In between.
In between.
Moments.
In between.
In between.
Leo tumekuja vile tuliambia tunakuja na guests. Tunawaletea yani wasemjai ona wase wanakuja kuwa inspire, wase wanakuja kuwajenga, wase wanakuja kuwapea story hamjaisikia, man. Ni diffuse na niko na
Kalivondo hapa kila platform kwa social media nitafute Basil Kalivondo, alafu uende pale YouTube manze, subscribe to our channel manze, Moments in Between. Tutaweka hapo link hapa chini, mwangalie link hapa chini mwingie.
alafu tuko na Ostobat alipigwa na nyuki, so ako background. Unaweza bongo akusikie.
Ni Osto huko nyuma. Moments in between.
Alipigwa na nyuki juu adai kuchoma kwa
Sasa
Unaona?
crush wake hapa mbele ya kamera, man.
manze
Na leo tuko na guest, man. Tumekuja kuwa inspire, kuwafunza. Tuko na guest anaitwa Chief.
acha jiintroduce.
The one and only, man. Hizo ni jina tu mimi najua. Maybe ako na jina zingine anaweza tushow.
The one and only in Nyalenda.
Chief Nyalenda.
Nyalenda.
Tuko na guest wetu hapa, man. Acha ajibonge.
Ukipenda Gregory hapo Facebook. Mi naitwa Chief.
Waambie.
Na mi ndo guest leo. Nataka tubonge vitu fulani na mandugu.
Before hata tuendelee, man, unajua leo ni Monday, wiki yenu ama weekend yenu imekuwaje, man?
Weekend, bana.
Hindi imekuwa fiti.
Weekend bana basi bana yangu.
Yeye jana jimada.
Bana leo bana. Lazima tu represent.
To represent.
Na tuko na Chief, man, as mmemsikia wengi wenu mmemuona ama mmemsikia msikia, man. Ako na stories. Yale alituchapia story fulani tukashtuka, ni boys wetu tuna chill naye, but kuna life am experience bana, hatuja experience, man. Anaweza tupeleka na rada. Alituambia karibu okote sabuni. Tukashangaa aje, alianzaje kufika hapo okote sabuni? Bro, ulijipataje huko, man?
Kidogo kidogo tu.
Story na jela. Bana ndugu. Umejua mimi kuna hapo 2017 nilishikwa na story ya ngwai. Sasa after kushikwa na hizo story nikafika kotini yangu. Sasa hapa
Kotini hapa hivi Central.
CM's court. Bana ikafika Monday day ya kotini.
Kajazwa kwa gari ngeni hapa makurutu nyinyi.
Watu ndani, watu ndani, watu kila mtu Fika pale kotini ikapatikana sasa mimi naenda pale kwa court.
Ndani.
Nikapigwa faini yangu.
Koti ilikuwaje? Ulikuwa umejipanga like ukienda court, like ukishikwa tuseme
Sikuwa nimejipanga.
Inaitwa jacket.
ukishikwa na ingwa hii ulikuwa wapi?
Alafu kitu pia nilikuwa nataka
Ngwe nimeshikwa nayo kwa nyumba.
Uko kwa nyumba, so wamekuraid.
Unaona saa 6 usiku. Mimi nastukia tu chief anagonga mlango.
Chief wa area.
Chief wa area amekuja kubishia chief.
Chief wa hii area amekuja kubishia chief kabisa hii.
Wewe bibi chief. Alikuwa ni chief mgani?
Unajua kabisa hii huyu Wanyalenda.
Hii chief mgani jo?
Akanigongea pop, pop, pop.
Shingani nani bana?
Akaniita chief.
Nani?
Na mimi juu nilikuwa kwa usingizi na ufala. Nikaitika eh? Akaniambia bwana mimi ndio chief.
Ako ndani. Hiyo jina utachagua mwenye utaki.
Amekwambia.
Akaniambia sasa mimi ndio chief. Akaniambia fungua mlango. Kufungua mlango. Magava 14.
Acha ufala.
Magava 14 wamesha surround kila mahali.
Walikuwa wamecrow mbaya.
Wako ready kutoka na dirisha tunamdaka.
Huyu ako kwa hiyo dirisha, huyu ako kwa ukuta. Yaani wako kila mahali.
Kila mahali.
Nikufungua hivi mlango.
Shadako.
Huyu ni chief na nikiangalia mavija.
Chief anakwambia fungulia chief sasa.
Chief anasema fungulia chief.
Chief, fungulia chief.
Nashangaa rada ni gani?
Unashindwa Riang.
Bada. Sasa wakaingia kwa nyumba. Ilipata kama nimeshafunga manguo zangu fulani, nimeweka kwa bag, bla bag, G bag fulani hivi, stock ya kesho mimi nita control.
Stoko ya kesho.
Uta control.
Bana wakaingia wakapiga ile nyumba search, wakatoa ma curtains kila mahali, mattress imerushwa huko.
Chini ya kitanda, viti zimevurugwa.
Alafu wanarudi wanaangukia ile nguai pale kwa kona.
Yenye hata iko imefichwa.
Haikuwa imefichwa, ilikuwa ni ndani ya bag.
Hiyo bag ndo ilikuseti.
Hiyo bag ndio ilimaliza. Kapata manguo zimekuwa wingi. Saa hiyo ni pingo, kaa chini.
XBT iko.
Nimekaa chini, nimeweka mguu. Unasikia? Kidogo kidogo Land Cruiser imeshakuja. Mimi sasa nimewekwa ndani.
Na ngwai zako.
Na manguo zangu.
Na exhibit zako zimewekwa hapo hivyo.
Mimi naenda kotini.
Hakuna hata story nyingine stenje.
Oh, so hapo ndo mlitoka sasa ukajipata cell.
Sasa hapo ndo nimetoka.
Hawako wanadai hata kunego.
Nikajipata hapa Central. Tukaenda Central Police Station.
Hawakusema tuko na nini venye wanabonganga.
Hapana, hawakunipiga search.
Walijua huyu ako on.
Waliniambia niko na warrant of arrest.
Umetafutwa sana.
Nimeshakuwa nikitafu.
Umetafutwa.
Sasa wakanichukua tukaenda pale Central. Juu ilikuwa Friday.
Monday.
Sasa hadi Monday.
Ai ai, hakuna kitu mbaya kushikwa Friday.
Sasa hiyo duration ni ile duration unaweza bonga ama ucheze na kichere.
Unajua inafaa unabonga after 24 hours. But sasa waliniambia story yangu ni ya kotini.
Huwezi ngoje Monday.
Sasa mimi sina otherwise ndugu. Mimi lazima
Monday.
nikachill pale Saturday. Tukachill Sunday.
So hiyo Saturday wewe ukiingia pale ndo mara yako ya kwanza umeingia cell.
Hiyo ndo mara yangu ya kwanza mimi kushikwa. Mimi sijaishikwa hadi.
Na umekujua na manjege wengi.
Unajua mi
14.
14.
experience yangu ya kwanza kuingia cell, niliingia kama sawa wamenidaka hivi. Ilikuwa Friday. Unavutwa hivi na ukikanyaga mtu anakusukuma, acha kunikanyaga, songa uko nyuma na wanakushika shika mifuko. By the time unafika huko mwisho kama ulikuwa na samu hauna.
Wanakudaradara.
Hiyo ndio ilikuwa experience yangu na nikasukumwa kwa kona fulani nikangoja venye na hukumiwa. Wewe yako ilikuwaje?
Sasa umejua mimi kitu ilifanyika ni ile siku vile nilifika pale nikapata watu wa Nyalenda ndo wamejaa pa.
Wamejaa zabe.
Alafu pia sisi tumeshikwa watu wengi, kumbe hiyo siku ilikuwa msako ya mapedi.
Ya mapedi chuo mtaa nzima.
Oh shit.
Unaona? Sasa hiyo siku kila mtu jina yake iko kwa list. Chief ako na list yako, anakuja anaangalia anasema huyu twende. Unakanyagiwa hadi dirisha.
Ngwa.
Sasa ilifika tu time yangu, but bado tuli after kushikwa tukaenda kwa mapedi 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 mapedi.
Mkiwaokota okota.
Watu wakashikwa
Gari ijae, gari ijae.
Ile siku asa ilikuwa mse mjamo.
bana. Haikuwa mtu mmoja.
Ilikuwa watu kadhaa.
Unajua tuko wengi hata stress ni ya nini na tuko wengi.
Mimi nikasema nikiangalia huyu jamaa amekaa kando yangu.
Mimi hata niko at
Unacheka tu.
Kadla.
least. Naona at least kumliko.
Msee ameshikwa na ngwai. Na pia ameshikwa nayo hivi. Hauwezi sema kitu. Sasa tukafika pale kwa cell. Tukachill. Sasa pale kwa cell mjua kukaribishwa pia si wewe unajua. Lakini uzuri tulikuwa mbogi.
Oh, eh.
Sasa vile tuliingia pale, mlango imefunguliwa na umeshatoa kiatu na umekanyagwa.
So mlango inafunguliwa va. Na belt na hizo vitu macha nje.
Umekanyagwa, ingia huko ndani.
Na
Shenzi hii.
Wale wamekureceive.
Wamekureceive. Sasa kama una nguvu, shauri ya
Shauri yako.
Ama kama huwezi zusha.
utaumia. Aya, aya. Sasa si mimi nikifika pale, chief, chief. Nikapata watu wa mtaa wako hapa.
Wanakujua.
Na bado nimeingia na watu wa mtaa.
Watu wa mtaa.
Sasa ikakuwa tumeshika title pale.
Unafeel uko safe.
Sasa pale ni Nyalenda. Sasa pale hakuna nini.
Nikaa uko mtaa.
Zabe imegeuka sasa imekuwa Nyalenda sasa.
Wamegeuza cell
Sasa ni
Sasa
mtaa.
Nyalenda.
stenje imekuwa ya mtaa.
Aya, aya. Stage sasa cell imekuwa ya watu wa mtaa.
Watu wa mtaa.
Tukashika title pale. Hata kuserve, alafu tukaenda tukapata watu wa Burundi, hao watu wa Burundi.
Watiabe hao.
Sasa ndo wako hivi.
Watu wa kahawa.
Ai, ai, ai. Wa Burundi wameshikwa.
Masanse wanakusanya.
Sasa sisi ndo tunawaserve. Mkate ikiletwa pale, mkate jua la tatu.
Mnachukua zenu kwanza.
Unaona jua la tatu hivi. Tunachukua piece moja moja wanapati.
Unapatiwa jamo jamo.
Kwanza.
Kwa hiyo mkate unapea msee piece jamo.
Moja moja hivi. Mkate tatu.
In case ibaki utaongezwa.
Si ni super loaf, zinakuja super loaf ngapi?
Sijui mkate siku hizi naonga 14, siku hizi ni 10 ama ni ngapi?
Mkate inakuja ngapi?
Unajua hiyo ni bullying of the highest order.
Tatu.
Hapana.
Mkate mimi nikinunua mkate mara mwisho
Unaona sasa
Unapigwa mkate ndani zina pieces ndani.
zilikuwa 14 ndani. Sijui saizi na ngapi?
Akausha kata.
Sasa hiyo siku ilipata kama tuko watu karibu 30 something kwa cell.
Zina kadhaa.
Na mkate tatu.
14 12 hapo.
Na mkate tatu.
Hii hata haiwezi tosha.
Sasa hizi tosha.
So mwageishi jamo jamo.
Moja moja.
Hiyo ilikuwa mabalance ya bia. At least ngano iko kwa tumbo.
Sasa ni moja moja. Ni moja moja.
Starch kiasi.
Starch.
We kula, hadi kuna wenye wanapasuliwa hivi, kula hii. Unaona?
Kwa hiyo piece jamo.
Hutaki kujua. Unaona?
Bwana kula.
Yaani msee anatoa tu piece jamo kwa mkate yote, anapasua hivi katikati, anakupatia nusu.
Wewe hutaki kujua.
Hiyo iko at least.
Hapana, anarudisha hii mbogi nzima, anarudisha huko.
Juu mimi nakumbuka yenye nimwambia nilitupwa cell. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. So nilitupwa cell alafu ikafika 6 saa ya saba. Sasa mimi sijui rada, si watu wanatoka wanaenda wanaokota food hapo nje wanaokota food. Time mimi natoka sasa tulikuwa watu wageni karibu 5. Kaambia food imeisha, rudini huko ndani.
Na ni 6 buda.
Kulala njaa.
Kukula next ni kesho.
Ala, ikifika jioni pale kwa cell. Cell watu wanakula fiti bana.
Watu wanadishi.
Mimi nikiweza kuwa cell bana. Mimi hata siwezi kuwa na pressure ndugu.
Ugali sukuma, ugali sukuma.
Cell unakunywa chai na mkate asubuhi. Ikifika lunch ugali sukuma, ikifika supper ugali cabbage. No.
Una dishi.
Cell unakula
As in kukula iko
Unadishi bie.
fiti.
guaranteed.
Na bado mtu wako anaweza kuletea food. Unaona? Hiyo ndio uzuri ya cell. Sasa mimi nilifikanga pale.
So tuko hapo sasa, umetupwa ndani ya cell unangoja sasa tuwe
Sasa vile ulifika court.
Sasa
Monday sasa.
Nenda court.
nimeshafika pale tumesha konka. Unaona?
Nyi ndio kusema hapo ndani.
Sasa mgeni akiingia ni vita.
Nyi ndio mnamdaka.
Pu, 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 anapigwa, unaona?
Anachangamshwa.
Hadi ikafika Monday. Sasa watu wanaenda kotini. Akifika court, mimi vile nilishasomewa plea. Nilisomewa plea nikakataa. Nikapigwa fine of 100, unaona? Kaambiwa sasa wewe utatoka na bond of 100,000.
So hii kukataa, swali tu. Hii kukataa ni uambiwe tulikupata na ngwai,
Not guilty.
Unaona ukisomwa na case, wewe unasimamishwa kotini unaulizwa ni aje?
useme si mimi.
Wewe ndio unaitwa Basil Kavirondo. Tarehe hivi na hivi mwezi wa hivi siku kama hii ulipatikana na ngwai yenye na worth hii pesa Kenyan shillings and wanakuwekea pia international price, kweli au la? Ukisema yes unafungwa, utaambiwa utafungwa, utafanyiwa judgment yako immediately. But the moment judgment ni immediately, the moment umekubali.
Upe 3 months ama 2 months ama umekubali au
Immediately umesema tu eh.
But kuna cases, si kila case, vitu kama ngwai, pombe, umejua mada, hata ukikubali haufungwi.
acha.
Huwezi fungwa.
Mada ukikubali ati umemfanya mada.
For real.
Ati niliua huyu jamaa. Unafungwa aje sasa?
Wananipeleka wapi? Wanani
Bado utapelekwa remand ukae something 14 days ama 20,
wa confirm kama uko sawa.
Confirm kama
kama akili yako iko sawa. Unaona?
Ama unabonga tu.
unaweza kuwa bana huyu jamaa ko chizi man.
Huyu jamaa amefiat.
Tuna deal na chizi.
No.
Sasa lazima upeleke.
Walai.
But sasa unajua, na ukikataa hiyo inamaanisha unaenda remand ama ile bond ulipatiwa unaweza fika bei.
Wakupe time.
Kama ni 100,000, unaweza lipa hiyo cash bill, ama kama uko na logbook fulani ama uko na shamba, sasa inabaki pale.
Unaweza acha ya land title deed.
Alafu unatoka. Nasikia? Sasa mimi happen tukafika pale kotini, mimi nikasomewa. Sasa after kusomewa ndugu, mjua bado sasa hiyo uko junior, ndio uko 19 ndugu.
Wacha ufalo, ulishikwa ukiwa 19.
Niko 19 bana.
Hiyo ndio ulikuwa mjini.
Ndio nimemaliza form 4 last year 2016, nashikwa 2017. Niko 19. Sijai kanyaga cell.
Una hustle hustle.
Ai.
Unajaribu jaribu.
Bana kufika pale. Sasa vile walinisomea bond yangu, nini hiyo cash bill yangu na hiyo bond, wewe unajua bado uko familia na zile haujui.
Uelewi rada. Jumi nikatu kidogo nakumbuka tukiwa pale ndani nikiingizwa cell, kuna maboys walikuwa pale wakisema ati wewe umeshikwa juu ya nini? Ati mimi nilishikwa sijui nini, ati wewe enda tu kwa court ukatae. Kuna wenye walikuwa wanaambia wewe enda court ukatae.
But ako sawa.
Ati wewe ukienda usikubali ati nini nini, enda ukatae sijui upewe bond.
Mwenye ukishikwa
Nikashangaa rada.
kitu yenye watu wajuaji. Ni unaona ukishikwa, unaangalia umeshikwa na nini. Kuna kesi yenye ukishikwa unaona tu hii ni ufala. Wewe fika kotini. Fika kotini, unajua unaweza shikwa na ngwai. Unaweza shikwa kwa sting. Ulikuwa umeenda kunywa ka 50 yako.
Toa tu lock yako na uka.
Hizo si vitu ya kukuwa na pressure.
Kumbe ni sare.
Kama ni noma, enda kotini. Juu unaona hapo kwa polisi ni biashara. Hii police station ni biashara.
Na
Ni mboka tu.
Hii ni mboka ya serikali.
depend na negotiation yako.
Community business na
Hii ni mboka ya serikali yenye serikali inataka tu ikushike, ikwambia leta thao 5. Alafu wewe juu uko na pupa umeshapigia watu wako.
Na umeogopa kukaa ndani ya cell.
Unaogopa kukaa ndani ya cell. Wewe si ukae kwa cell.
Yabaki umetoa.
Si ukae kwa cell uone kama utafika kotini utakubali. Kuna kesi za kukubali. Kuna kesi za kukubali but kuna
Kama gani gani sasa ndio unaweza fika huko useme nilifanya?
kesi umepatikana kwa pombe.
Ukikunywa pombe.
Umepatikana na ngwai fulani rolls
Ulikuwa
Moja moja
mbili.
umeisikizia kanusu ikabaki.
ama mbili.
Hadi sasa hiyo kesi uko na pressure nini?
Unaambiwa 6,000 ya kazi gani? Basi uende umie kidogo.
Kama one month uko ndani utoke.
Ka hapa kwa cell. Siku ukilala leo ulale kesho. Kesho kutwa unasikia unaambiwa bana ni aje?
Kwaje kwa mfuko.
Uko aje hapo? Inafika hata penye unapeana 50.
Toka.
Ndio utoke
50 bob.
Ama we nakumbuka
nje.
50 bob unatoka.
mwingine akiambiwa mop hapa utoke hapa, mop hapa uende.
Eh?
Ama fagia hapa uende.
Ah, swali ndo utoke.
Ama uambie kila Friday utakuwa kuja kufagia hii
Eh?
Ah.
Ama upatiwe probation kila Friday kujaga ufagie hapa.
uwanja.
Juu
Au watu wako njaa.
Ukifail, eh.
ya kuna story, kuna nini fulani ilikuwa ni kiche sanse.
Unaona watu wako njaa.
Sasa alikuwa anashika jamaa fulani bana kaniaku kwa mkono bana.
Eh, nilichekiwa jamaa.
Akaanza kujipaka paka na mafi.
Chokora. Bana unaweza pigwa na hiyo mafi yako bro.
Anajifanya chizi ndo aache sasa.
Aya, amekunia kwa mnoko akajipaka paka, akasema ah, nyinyi ni kashi tu sasa.
Eh. Kwani mafi imetoka tu wapi immediately?
Mafi ni deadly.
Mafi ni deadly.
Umejua nini?
Eh.
Umejua wakati nilikuwa huko jela.
Eh. Rumande sasa.
Sasa hapo remand.
Sasa ulitoka hapo ulisurvive nini story yote kwa court?
Kuna hii yote sasa koti imeshaamua mimi nalipa hii do. Sasa mimi naenda kwa Giaga. Sasa nikaenda pale.
Wewe uliambiwa pesa ngapi?
100,000.
Ukasema 100,000
Mimi nikasema basi.
Na months ngapi wame
ama mia month ngapi?
Hapana, hujafungwa. Hiyo ni bond.
Hiyo ni bond.
Si kufungwa bado hiyo ni bond.
Oh.
Hiyo ilikuwa
Bond inamaanishanga nikipeana ingiriso wananiacha.
hapa, okay, cash bill of 100,000 and assurity, sijui nini of same surety. Hivyo ndo nasikia watakwambia.
Hizo ndo terms zinatumika.
But bond of same surety. Sasa ile bond of same surety tunapata ni maybe mko na gari. Sasa inaweza simamia ama shamba.
Kitu ishikilie.
But ile cash bill maybe mkiweza toa 100,000 ka.
Cash.
Unaona?
Tukitoa hii pesa kesi yangu imeisha.
Hapana.
Imesimama.
Kesi haijaisha.
Acha ufala. Kwani pesa yangu nini?
Bana ndugu, unafungwa hadi kama uko kwa bond. Mtu anafungwa hadi akiwa kwa bond.
Sasa hii bond inakusaidiaje? Tuseme umepeana ingiriso na nimefungwa bado ina.
Bond ni hivi. Sikia, bond ni hivi. Bond ni ile kitu inakushikilia. Sasa wewe ukuwe uko nje, uko na freedom yako, but kuna kitu yenye wameshikilia, but kuna kitu yenye
Kuna kesi yako fulani inaendeleanga huko. Oh.
Gari, shamba, kitu kama sana kupatia pressure.
Kuna asset tu.
sasa si unaona iko na pressure fulani, hiyo ndio kazi ya bond.
So nini inafaa kufanyika ndo hii bond nikuwe free from bond?
Until case ikuache.
Oh.
Unaona kama wewe uende win hiyo case, bond yako itarudishwa.
Oh. But si kesi zote hupeanwa bond.
Na hiyo asset yako itarudishwa.
Okay, cases wanapeananga bond.
Si
Mostly wanapeana bond.
Kila kesi.
Kila kesi wanapeana, kila mtu ako na right yake.
for real.
Kila mtu ako na right yake.
Hadi ya mada naonanga wanapeana bond.
Utapata tu ina delay kidogo, wanakusumbua,
Kama bado
Though wanakuambia usitoke out of the country.
but unapata wakishakupea hiyo bond uko
uko na limits.
Eh, kuna limit.
na limits pia. Wewe huwezi, unakimbia.
Usitoke nje ya Kisumu.
Unakimbia unaenda wapi? Unaona? Sasa
Wewe sasa ushaambiwa una injury, so sasa ushaamua unapanda.
mimi nafika.
Sasa nione maboys wangu wengine huko.
Nikafika. Wacha niende nikae na wanaume. Kama wanaume wako pale.
Mimi ni nani?
Pale kuna wanaume.
Eh.
Nikafika pale
Na hii time uko 19 years.
19.
Haujali hata shit, like mimi bado ni mdogo like.
Bana ndugu.
Sifai nikae pale ndani.
Sasa unajua kuna time unakuanga tu rongu.
Roho ngumu.
Unasema ishafanyika, ishafanyika. Kwani nini iko nini?
Na mzazi hapa like hayuko involved bana, wala amekuruka.
Modheri ametense. Modheri ametense yenye Modheri sasa hadi hajiwezi. Yaani ako tu nini bana?
Amekwambia kijana wangu
Kijana wangu rada.
Lakini akarudi akaniambia kitu moja, akaniambia pale kuna wanaume wenzako.
akakumotivate.
Pale kuna wanaume.
Unauma.
Madhangu aliniambia pale kuna wanaume. Si kuna watu pale. Enda chila.
Oh, yeye hata ndo alikumotivate ukagain ile courage ya acha niende.
Yeye ndo alinipatia ile motivation. Akikuja kunivisit, anakuja kama amebambika, amebambika.
Keroma.
Keroma ingi,
Keroma ilikuwa na
Bado uko
Keroma
Keroma iwezi
alive.
ingi jela.
ingia.
Azina nafurahi tu bado uko alive like.
Yaani
Ile visitation msee anapewa like hakuna kitu unabebwa.
Hakunanga chakula hii.
visitation ya jela unaleta tu sabuni, tissue, Colgate, brush.
Kapo rumande.
Maambia ndio kusugua meno, acheni ufala.
Hizo tu ndo vitu yenye inafanyika.
Hizo ndo vitu za maana.
Na hizo sabuni zinadungwa na kachuma fulani hivi hivi.
Wana confirm nini iko ndani.
Unakonfirmiwa. Unajua jela kuingia ni noma. Jela si pali unaingia.
Wana
Jela si cell.
Sawa, tuingie sasa ushatoka court. Ndio huyo sawa wewe unapelekwa huko. Mko kwa hiyo cruiser mnaingizwa kwa basi, oye basi.
Basi ile basi bigi.
Na iko na mbogi.
So umetoka court ukaingizwa basi.
Hadi wafungwa wenye mnatoka court mnapanga line.
Hapo ushapigwa zile
Mjua mnaingia kwa basi kama mmepanga line ndefu hivi.
Fulani fulani.
Kila mtu unaitwa jina na unapita.
Fulani fulani.
Na sasa hiyo Wale maafisa wamesimama na mchuma.
Kwa hapo umebonda.
Mm.
Hataki mchezo. Uwezi atapiga kona tunapiga.
Unaenda wapi?
Kofi. Unaingia kwa basi. Basi imetoka yeah, Utonglo.
Mm.
Oh, mnatafuta Kodiaga.
Kodiaga, Utonglo hapo.
Mm.
Sasa wacha watu wanaingia ndani.
Wewe ngoja. Sasa wewe kwa hii basi unafikiria nini ile time umeingizwa kwa hii basi?
Nimeshaamua kama mbaya mbaya.
Umesema tu
Ushasema acha nifike huko.
Mother ameshaniambia kijana,
Huko kuna wanaume.
Mm.
pale kuna watu kama wewe.
Mm. Mm.
Wewe enda piga ngumu vile unawe.
So hata una zile za watu wamenishika like ningekuwa mbaya but
Sasa kweli kwa roho naye nasema leo nimepatikana.
Mm.
Leo nimepatikana.
Mm.
but kitu inakujazi ni ile umeambiwa kuna wasee huko kaa wewe bana.
Ile motivation mother amenipiga, alafu mabrother pia vile walikuja kuniona hapo, wakaniambia we fika, si tutakuja hapo.
Mm. Mm. Mm.
So uko on, hauna zile stress mingi
Umebaki Butiche.
Niko tu sawa bana, imeshafanyika juu mtu yangu hakuna mahali unaweza enda.
ati
Hakuna.
Unaona hiyo akili yako yenye unataka hadi hata ukifanya nini, hata nini ifanyike, hakuna mahali
Mm.
hakuna hii do na solution ni kwenda tu huko ndani.
utaenda. Do hakuna, umeshashikwa, umepigwa pingo na unapelekwa transported
Mm.
Kodiaga.
kuenda kuwekwa kwa safe custody.
Mm.
Sasa utafanyaje?
Sawa, si ndo hawa sasa kwa gate ya Kodiaga ni sasa inafanyika.
Sasa unafika pale kwa gate, watu wanaingia kwa hiyo gate ndogo,
Mkishafika nao basi.
Mm.
mnaingia line line na sasa hapo
Basi haingii ndani, mnashuka na nje.
nje na basi nashuka kwa hiyo mlango.
Ishaingia tu kwa hiyo.
Sasa mnatoka mkiingia, mnatoka mkiingia.
Mnaingia, oh, imejiseti tu.
Steven fulani fulani,
Na sasa hiyo mafande wote sasa hiyo
Wako na rungu.
Patrick nani nani unaingia
Mnaitwa jina ama unaingia ingia tu?
mchuma.
Mchuma.
Mchuma imewekwa hivi yenye sasa ako ready na wewe.
In case
Ukijaribu kukimbia.
Ukijaribu kutoka mbio na kupiga risasi.
Hapo amekubaliwa kukua.
Si una escape.
Anakupiga nare, ukitoka mbio anakupiga nare ya mguu.
mbona unakimbia? Ushaambiwa unaenda jela wewe.
Mbona escape prison?
Sasa mnaingia na mnainama.
Mm.
Mnaingia na unainama chini.
Unainama?
Unaingia na unainama chini.
Like ninaingia kama nimeinama hivi ama naingia nikibend down?
Hapana, unaingia na unainama.
Mm.
Unainama kuinama ile ya frog jumping.
Kuinama ile nimepiga magoti ama So squat.
Oh, kusquat.
Watu ni unaina
Oh.
Unaenda kama
Mm.
Una squat ukiendanga hivi.
chini, una squat, kila mtu ana squat chini
Ni unatembea hivi.
Mm, mm.
chini chini na unainama, mnapanga line watu tano tano
Mm.
na watu wanaanza kuhesabiwa. Kama hiyo hesabu ni yenye imetoka kotini,
Bado mko wote.
Mm.
nasikia watu wanahesabiwa mbaya yenye kila mtu file hiyo faili yake inarudishwa, hiyo warrant. Unapewa huyu afande anasoma na unasonga mbele.
Mm.
Alafu watu wanaulizwa nani ako na pesa? Apeane awekewe.
Wewe
Pesa
Ati nani ako na pesa
unadhani
mnatoa wapi na
apeane awekewe.
mtu anatembea na pesa aje sasa?
tumefika?
Si mjue umetoka kotini, si mjue
Azini upeane uwekewe.
So umetoka koti
kotini unapewa cash.
Eh.
hapo umeonana na familia.
Court mtu wako atakupatia cash.
Bado hawajachukua vitu zako.
Atienda usurvive.
Juu ukitoka seli urudishiwa vitu kulikuwa nazo.
Sasa umjue mtu amerudi na dao, amerudi na
Mm.
Maybe ile thao ulishikwa nayo.
do fulani, maybe demu wako amekuja ama brother yako ama mother yako amekuja amekupiga thao.
Mokoro nini.
Mm.
Sasa umjue umeibeba. Unakuja nayo. Sasa vile inama pale unaulizwa nani ako na do?
Jamaa siwezi mpea do yangu bana.
Mm.
Nani ako na do?
Ai!
Na ujue hii do.
Mm.
Huyu jamaa si ni polisi huyu.
Anataka tu hiyo do.
Hiyo do ndio anataka.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza
Aniwekee
Hiyo do
bana.
kweli nitampata
inapoteaga hadi.
Siku
Hiyo do
wapi kweli?
Hauwezi
ya kwanza
itapotea.
mwai.
unaweza peana pesa yako.
Juu utampata wapi?
Hiyo si amekubeba fala.
Unampiga do hivi nakwambia amekuandiki,
Siku ya kwanza.
Mm.
lakini anarudi ananyamazia ile do.
Hauwezi mfuata.
Na hata utaimuona, maybe huyo anabaki kwa gate.
Na huwezi mdai.
Leo ako hapa, shift yake iko hapa, kesho iko annex.
Ai ai ai. Ai.
Mm.
Annex anakaa hata 2 months ndio arudi hapa.
Mm.
Na hata ukimpata na jam na wewe nakwambia wewe unanijua wewe.
Ndio nimeandikwa pa chief.
Wewe unanijua wewe.
Chakupimana na nini?
Hakuna kitu utamuuliza.
Tushakutana na wewe wapi?
Mm.
Hakuna kitu utadu, hakuna kitu
Nini naonyesha?
Mm.
utadu.
Ati nini naonyesha?
Utafanya
Hakuna kitu utadu. Hauna evidence.
Hapa amekumada jo.
Na ukiwa pale ndani hauna pia, hauna ile power.
sasa tushakwambia hauna say. Unaona wewe huwezi complain about afande fulani, ati useme ati huyu afisa amenifanyia hivi.
Mm. Mm.
Wanaweza amua kupige tena. Unaona wewe umecomplain tayari tena wanakupiga.
Mm.
Ati nilimpea doa, wanakupiga.
Sasa ndio sisi tuna squat, tunaenda wapi?
Watu washa squat. Si ndio? Sasa after hiyo squatting, alafu kuna room fulani hapa. Unaona hiyo room?
Ushaamua wewe hauna do ya kupea huyu polisi, mimi sijui niko safe, sina
Sasa hiyo wewe ushasema mimi sina do,
Mm.
kitu.
but uko na ile urubag yako
Mm.
Rubaki iko na nini?
na sabuni zako.
Oh, kuna shopo.
Urubag uko na sabuni hizo ziko sawa.
Uko na shop rent.
Shopping.
Shopping yako yenye uliletewa.
Eh, na sabuni yake.
Umesema shopping ni sabuni.
Sasa kama kuna mkati jua inabaki hapo.
Mm.
Aya, hiyo karana dibua.
Kama kuna mkati ati wewe ulibeba ujui, hiyo mkati inabeba hapo.
Nataka kukula kula huko ndani.
Hiyo ni lunch at karao hiyo.
Sasa wanawaambia ingia kwa hii room. Alafu unaenda unapata afisa pale. Anawaambia kila mtu atoe nguo abaki uchi.
No uniform.
Na unatoa nguo yake baki uchi.
Wote mkiwa kwa room ama mko mmoja mmoja?
Hapo kwa hiyo room mko karibu hata watu 18.
Nyinyi wote.
Mnatoa manguo.
So deki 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 balls balls balls.
Kila mtu
Umeshika nguo zako hivi.
hapana, unaziweka chini.
So
Wewe
Baki uchi.
nimesimama uchi.
simame tu straight.
Umesimama uchi. Alafu anarudi anamwambia songeni, songeni na pale.
Mko kwa line. Mko kwa line.
Pamoja. Tuguzane hivi. Ah, wewe acha wewe. Huyu jamaa tambao bana.
Mkiwa ndethe.
Ai, acha ufala.
Mkiwa ndethe.
So tunakaribiana, sasa huyu jamaa deki yake ikiniguza matako ni du.
Hiyo si issue pale.
Hizi jika enda ka tu msimame.
Wewe ndio unafikiria hivyo.
Bwana, hiyo ni issue chief. Hiyo ni issue bwana.
Mkiwa ndethe.
Life na life.
Unasikia? Mjua yani sasa wameshaanza kuku
Misolombo tu zime
Kuko nini mentally.
traumatize mentally, unaona?
bana, jui na bana,
Yani wanaanza kuonyesha sasa umeshafika mahali mbaya.
Uanze kuzoea. Hizo si yako.
Level yenye umekanyaga.
Hizo si yako.
Unaona hii level yenye umekanyaga?
Ungekaa tu huko nje. Ungekaa huko nje ungesaidika.
Hii ni level 4. Wewe ungekaa huko nje.
Territory yake.
Hii ni level 4. Sasa unatoa manguo ndethe, mmeinama huko.
Tena tunainama.
Mnainama chini. Alafu mnaanza ku frog jump.
Ya
Naweza
Unaona zenye mna frog jump hivyo?
nataka kitu ingekuwa itoke ama nini sasa?
Unaona mki frog jump hivyo? Na yeye ana search ile manguo zenu, ana search hizi. Unaona hizi?
kaa kuna vitu umeweka huko
Yani anatafuta kila line.
kwa makola ni nini?
Hizi makola ya kila kitu. Anatafuta marufuku. Atatafuta marufuku. Na ujue sasa anatafuta hivyo. Huyu mjamaa pia amemshinda na akili. Huyu jamaa ameweka hii kitu kwa haga.
So la frog jump itoe
Hii kitu
Hii
iteremke.
anasaka hii.
kitu iko ndani ya tumbo, iko kwa damu.
Unaruka ruka hivi.
But nikirukaruka haiwezi toka.
Sasa hiyo unaona ile reason ya kurukaruka. Unajua yule mtu mwenye anabeba hiyo kitu kila siku kwa haga, itatoka yenyewe.
Wacha ufala.
Itaanguka.
Sinadhani hapa nyuma lazima uactivate ndo
Hapana, watu wako na shida.
Hakuna.
ukiinama tu inaweza toka.
Unaona watu wako na shida tofauti pale ndani.
Oh.
Kuna mtu haga yake inatokanga nje.
Ah.
Haga inatoka nje. Itatoka na itaangusha mali.
Tiaga ita.
Itaangusha hata paketi 4 ya sigara.
Pact nne. Unajua pact ni
Pako
Itaangusha hata paketi
triangle hivi.
nei.
Kitu ni triangle
8.
Pako nei.
bro.
Itaangusha hata paketi 8 bana.
Bro, hii kitu ni shimo round inaingizaje triangle huko ndani?
Ah.
Pocket 8.
Ah, hizo zinaingizwaje sasa?
Rectangle, rectangle in fact.
Unaona?
Zinaingizwaje hizo sasa?
Sikiza.
Acha tuingie, acha tuingie. Sasa hapa mna frog jump.
Shasho frog jump nini mnasachiwa mkimaliza in case mtu mali jaanguka.
Mko safe.
Sasa mkose.
Kose.
Sasa mnaingia ndani ya jela.
Naingia je na sijapewa zile lines.
Lines gani? Hiyo ni ya mtu amefungwa.
Zile nguo.
Wewe uko remand.
Acho, nimerudishiwa nguo.
Nguo zako umepewa, si umeshazivaa? Unaingia ndani. Ukiingia ndani mnachila hapo ndani kando ndio mkue muandikwe jina zenu zikuwe mkue admitted jela.
Recorded.
Mm.
Alafu sasa kila mtu anaenda kutafutiwa room yake. Unaenda unasimama pale nje, unaambiwa unaenda ile room. Ukiambiwa unaenda hiyo room, unabebwa mbio
Nikimbia.
unasukumwa teke teke unaingia kwa room.
Hauna say hiyo time.
Mjua unaingia room, unapata watu wamesha chill kwa nyumba. Hata hujui rada ni gani.
Uji nani nani?
Inabidi uiname pale katikati ama ukae chini kwa simiti hadi ungoje time utapangwa
Mm. Place yako.
mahali utalala. Juu mjua umeingia kitu saa 9. By saa 10 watu inafaa waingie ndani walale.
Saa 10 ya mchana.
Inafaa watu waingie ndani walale.
Saa 11, saa 12, saa 1, saa
Saa 10 ya mchana.
Si watu inafaa walale.
2.
Kama watu wamekula lunch, sasa watu wamekula saa 8.
Saa boss.
Wewe inafaa ulale saa ngapi?
Sana kulaje sapa saa 8?
Sasa bado unalala saa 8. Sasa usiku unakula nini?
Kama ndo lunch ukula saa 8, saa 10 na saa 1 unasikia njaa.
Sasa usiku unakula nini?
Unaona mnaamka asubuhi na kunywa uji saa 1 kamili.
Wakishachukua roll call.
Roll call ishachukuliwa.
Tupeleke na hii life sasa. Assume that tujui shit. Tuingize sasa ushapewa room.
Ushapewa room.
Ushaambiwa hey chief.
Ukishaenda kwa hii room, itafika kitu 6. Sasa 6 ni time ya introduction.
In day one.
Hiyo ni day 1 yako. 6 ni time ya introduction. Mtaitwa nyinyi wageni, utasikia tu wakisema charge. In charge atasema wageni wote wenye wamekuja leo wakuje hapa. Alafu mnakuja mnainama hapo kando yake na yeye amekaa.
Hii kuinama ni
Kuinama tena.
Unaongea na yeye kama umeinama.
mingi huko.
Yaani unaongea naye kama umeinama.
Unaongea na yeye kama umeinama.
Kuinama ni mingi huko.
Alafu yeye amekaa anakuuliza wewe umeshikwa na nini?
Ndio ujue venye anakutreat.
Alafu anakuambia mimi, wewe unamwambia mimi nimeshikwa na stealing maybe. Anakuambia oh, uko court gani? Alafu anakuambia vile utafanya ukiamka utajitambulisha hivi. Anakuambia ukiamka unasema amjamboni wana club.
Hiyo ni word inatumika huko.
Hiyo tu ndio only word unaweza jitambua nayo.
Hiyo inamaanisha hiyo
Habari zenu wataruka na wewe.
ati hamjamboni wana club.
Amjamboni wana club.
Yaani tuko ulevi.
Unasikia? Alafu wana club watakujibu, kuna wenye watakutusi hadi.
Sasa hiyo kujibu anakujibuaje sasa lugha ya huko ndani?
Watakujibu chizi wewe mwizi.
Kwenda huko.
Unaona? Unajua mwizi ni mwizi wa kila kitu.
Mwizi ni mwizi.
Kuna mwizi wa pusi, kuna mwizi wa mali.
Koli badi.
Bora wewe umeletwa hapa, wewe ni wewe umeiba.
Ni mwizi, uliiba.
Unasikia mwizi?
Hakuna ati ile utajitetea useme mimi niliiba ati yo.
Wewe huwezi jiexplain.
Mwizi ni mwizi.
Wewe ukaanza kusema ati bibi ya mtu alisema ati nilimrape. Mwizi wewe.
Uliona bibi ya wenyewe mwizi.
Hawadai kusikia riba yako.
Aya.
Wanakuja tu ni gaidi.
Wewe ni gaidi, wewe ni mwizi.
Yeah.
Sasa ukishaambiwa na huyo charger nakwambia utajitambulisha hivi, unasema koti yenye umetoka, alafu unaimba.
Unaimba nini?
Si unaimba wimbo yenye imetoka hapa nje, unaona?
Unawaimbia hizo wimbo latest.
Unawaimbia ile wimbo mpya.
Ndo wakuwe rada.
Wimbo latest.
Ndio wakuwe rada.
Ndo niimbe, hebu niambie niimbe. Wewe sasa uliambiwa aje?
Na kama hujaimba, na kama hujaimba, nataka kujua ni na kama hujaimba.
Wewe ulifika pale uka naimba nini?
Unaimba wimbo yenye unajua.
Stress inanipiga naimba nini?
Unaona usipoimba.
Na ukiimba yenye wamejua.
Sasa hiyo usipoimba.
Usipoimba sasa ni fani.
Acha ufanye.
Unaona usipoimba, unajua wewe ni mgeni. Alafu unakuanga wewe unakuanga ukisikiza mastori za jela ati oh, jela watu wanadinywa by force.
Wanakupima. Damn.
So ushasikia story kama hizo. Sasa unapata ile usipoimba. Kuna watu wanatokea tu huko, yani ni prank, but wewe utaichukua serious juu unaogopa jela. Kuna wamekushika, wamesha kutoa suruali maybe.
Nabaki,
Yani ya kukutishia tu, but haitafanyika, haiwezi fanyika.
Ya kukutest.
But umeimba.
Jela huwezi hiyo, ukifanya kitu kama hiyo unaweza pigwa mbaya.
Ni mbaya.
Unaweza pigwa mbaya, huwezi dinya mtu by force.
Before hata tufikie story ya kudinyana.
Kuna watu wanasemanga ati oh, sijui jela watu huwezi dinya mtu jela by force.
Hauwezi.
Hauwezi dinya mtu jela by force.
Mumesikia hauwezi.
Hata tufikie story, chill, chill, chill.
Hao watu wote wanapiga hiyo story. Hao watu waache kudanganya watu bana.
Hawajaenda huko.
Mimi nimeishi jela.
Imba kwanza, tuko hapa kwa kuimba, usidinyane kwanza.
Unasikia?
Chill.
Usipoimba.
Usipoimba, yani hiyo vitisho tu ndio inakuwa.
Naimba nini like specific, yani nitaambia imba rumba ama imba nini ama.
Unaimba wimbo unataka. Unaweza imba reggae.
So uliimba nini?
Sasa mimi niliimba reggae.
Turudi tu kwa
Unaona? Sasa mimi vile niliimba reggae, mimi niliwaimbia Night Nurse.
Wimbo gani?
Na ukiimba yenye ishakuwa imesha trend.
Si aliimba reggae ni nini usikie aliimba reggae?
Hao wanataka hiyo ngo.
Hiyo doba.
Unaona? Wewe unaweza imba wimbo unataka.
So The Night Nice ilikuokolea kutoa toje hivi.
Sasa wewe the moment unaanza tu na once na wana kujoin immediately.
Wana vibe na wewe ati
Sasa wewe utaimba.
unasukuma huko.
Unaona wewe utaimba. Unapata wana club wote wanaimba. Sasa wewe uimbi. Wewe sasa ni kupeleka tu hizo malips zako. Unaona?
Wanajua huyu jamaa ako on.
Akorada. Unaona? Watu wanaimba, watu wanaimba na bado kuna watu wanakuwa bullied. Unaimba na una dance. Imba na udance.
Na uko na stress hiyo time bado.
Uko na stress mtu yangu la huni buda mtu.
Hey bana, hey bana.
Huni baba mtu ameletwa ameshikwa kwa story ya jui. Maybe alikuwa watchman, mali fulani kaibiwa, sasa ameletwa, yeye ni mzae.
Ikapotea kwa nini?
Hata elewi nini inaendelea.
Hata jielewi.
So ushaimba ukapita.
Ukiimba kando kando ka unasema mimi okay, unasema jina zako, mimi nimeshikwa na uwizi na nimepigiwa bond ya hii price.
Tena mara ya pili najisema mbona nimeshikwa.
Unasema hivyo, unasema kila kitu. Na court yenye naenda ni CM ama Winam Court ama Maseno Court ama Nyando Court ama Kilingili. Hizo ni court zote zinakuja kwa Diaga.
Kilingili.
Unaji-explain. Ukishaji-explain unaimba na una dance. Kuna watu wanaimba na wana dance kulingana na wimbo pia Unajua mtu akiimba reggae wanaona huyu ni mrasta.
Umeimba. Napendi doba.
Ameimba reggae.
Tatu tumchapie za hapa.
Wimbo mbili tu. Kuna watu wanawekwa hadi ana dance na ata dance juu yako na ile fear. Unajua pale watu wako rowdy, mtu anakuambia kitu anafikiri.
Unafikiria.
Hakuna kitu tunaweza mshika.
Mtu ako rowdy mbaya.
Mtu ako ready for anything.
Wewe kama hiyo hauwezi utajua.
Ako ready kupigwa ashikwe mara ya pili tena afungwe.
Sasa ndugu,
Sasa amekuvunja mifupa bro.
Ashikwe mara ya pili, hata ameshikwa ndio, but ako ready kucommit crime tena ashikwe tena.
Tena piga tena.
ashikwe
Arudishwe tena huko ndani.
Sasa kuna wale watu wanafungwa for life sasa.
Akae ndani.
Huyu jamaa anaweza kukumada.
Yeye anaweza kufanyia anything.
Hapana, unajua jela kuna sheria. Na sheria za jela si vile unafikiria. Unaona jela hata ukipigana na mwenzako na maybe umpiga hata blow ya mdomo, mdomo ifure, wewe utapigwa mbaya.
Afure. Ni makosa.
Pale hakuna kutusi mwenzako, hakuna kupigana. Unasikia? Hiyo tu.
Mnaishi tu kama ndugu.
Nyinyi nafaa mnaishi, kila mtu asukume kesi yake.
Najua vile anajianza kujitoa nje.
Wale watu wanavutana, unavutana hadi na mzae. Anakupinga hadi anakungwana, anakuambia unanijua. Na ni mzae unaangalia unasema, dada.
Pia unamshika mashati.
Pia wewe unamshika unamwambia mzee wewe unitambu.
Wote tuko pamoja bana, lazima nijisimamie.
Sisi wote ni mabosi. Lazima.
Sasa wewe umeshikwa, wewe yako ilikuwa kurudi hiyo uko remand ama wako uliingia direct?
Hapo niko remand.
So unamaliza siku ngapi tena ndio urudi court?
Sasa hujapewa hata nini?
Sasa ndio nirudi court, nilipatiwa 14 days.
Tupatie hii experience ya 14 days.
Nikaambiwa sasa hii experience ya 14 days.
Hey, so ndo sita tuko kwa basi. Umwambia sasa unarudi court. Ushapiga 14 days zako hapa ndani. Ulikuwa tuambie experience ya 14 days hapa kwa court. Kwa sema ni hatari.
Sasa hapa 14 days. Hapa 14 days sasa ni noma. Hapa 14 days ni noma.
Ushapewa room yako.
Si room yako, room ni moja, mko wengi.
Mko wase wengi.
Watu 82.
Mnatoshanaje kwani?
Watu 82.
Ingekuwa boarding school tena.
Watu 82 ndugu.
Mmegeuzwa dom.
Sasa si umeshakuwa introduced pale kwa nyumba. Ukajiintroduce, ukaimba. Sasa unaonyeshwa mahali utalala. Sasa hiyo siku unawekwa condemn. Condemn ni hapo karibu kwa mlango hapo, unaona? Ama unapangwa kama kichwa imeangalia kwa choo.
Ndio usikie harufu.
Usilale vizuri, nusa mafi huko wa
Uumie. Wewe usilale, umekuja kulala hapa.
Wala kuja kulala nini huku?
nusa mafi wa mke bana.
Nusa mafi. Wewe nusa mafi. Unasikia Basil? Sasa unapangwa pale. Sasa unaamua unakuwa mwanaume. Wewe utadoze tu.
Kwani iko nini?
Kichwa iangalie tu kwa choo. Hata mtu akienda choo usiku,
Na hii mattress nimelalia ama nimelala wapi?
hapana, hapo ni blanketi. Zile mablankets ndio unapata ziko hapo karibu na choo. Kuna watu wako na mattress. Wageni hawakui na mattress mostly. Ni kama mna nyinyi lile blanket ndio mtakuwa mnalalia. Sasa mnatandika blanket chini na mnalala.
So ujifuniki in short.
Unalala kichuma, unajifunika, unatoa wapi?
Hiyo kujifunika ni yako.
Na sasa ulikuwa umejipata huko na vest na kinyasa.
Shauri yako.
Ama kuna uniform ama
Shauri yako.
Hakuna uniform. Si unangoja kurudi court.
Hiyo bado ja nini?
Remand hana uniform.
Hujavaa uniform, hujafungwa bado.
Remand unajifunga, unajivaa tu hivi vile.
Hiyo vile ulipatikana ndio hivyo ndo huko tu.
So uko na vest yako na kinyasa, baridi itakukula tu hivyo huko ndani.
Wewe utalala na pia unalala kiwembe. Unalala kiwembe. Umesimama hivi, unaona?
Kuna ile comfort tumejiachilia achilia.
Straight. Kwa nani? Usikii space kama hii watu watatu nafaa waingie hapa ndani.
Kwa hii space.
Unalala straight buda.
Hii ni space ya watu tatu. Hapa inafaa watu tatu waingie.
Na ukigonga mse pia anazusha na wewe. Wewe rada.
Na mzee pia amebanja,
Acha kunigusa gusa.
Na melala mbaya.
amelala na pia ameshikwa na vitu zake, ako na mastress zake.
Fai kumgusa gusa.
Hata ukijaribu tu kumguza hivi, anajam na wewe.
Anazusha na wewe baya.
Anakwambia sukuma kesi yako bwana. Sukuma kesi yako. Mimi si mimi nimekuleta hapa. Unaona, yani mtu ako tu na mahasira yenye hata
Vitu tu zake
Stress.
unashangaa rada ni gani?
zinamsumbua akili.
Mbona mzee ako na mahasira hivi? Unaona? So
Uko hapa for 14 days.
umeshapangwa, unalala for 14 days. Sasa kesho mjue unamkanga una rada, wewe unaenda tu na rada vile iko.
Kengele ikilia unatoka tu.
Geti ishapigwa asubuhi saa 1 watu waende uji. Unajua lazima ukule. Usipokula unaweza pigwa. Usipokula unaweza twangwa mbaya.
Pale ndani unatuanga usipokula.
Inafaa ukule 3 meals a day.
Wewe unataka kukufa uache kesi, si ndio?
Inafaa a prisoner akule meals ngapi
Wanakufa ndo.
3.
kwa siku?
Breakfast, lunch, supper.
Lazima.
Usiulize ni saa ngapi but wewe kula.
Enda kula.
Na
Enda kula bwana.
But hata ujuangi time, si ndio?
design wanasikia ati sijui wase wanakula special food, kuna wase wanakula special food.
Utagongewa. Unaona? Mjua pale jela, mjua kuna wapishi. Na wale wapishi obvious hao ndo wanapika. So the time kuna moment yenye anapika chakula yenye Wanapika chakula yenye inatosha jela mzima, but kwa wale watu wenye wako na kichele watawatengenezea special yenu, sasa mnabai na ni chini ya maji.
Kichele.
Unaona?
So nikitaka ugali imeshikana fiti ya pesa ngapi?
Kuna ugali imepikwa fiti na sukuma yenye imekarangwa
Imekarangwa na tomato.
Imetupia nyanya na kakitunguu.
na tomato huwezi pata jela.
Acha.
Salad
Wameichoma tu na saladi bie.
Ka salad tu.
imechoma tu na salad hivi, hiyo inaitwa maweng.
Mawe.
Acha.
Maweng.
Hiyo ndio maweng.
Eh. Eh.
Yeah, imekarangwa.
Hiyo ndio wadozi wanakula hapa Kodiaga. Maweng. Ai ai ai.
Sukuma mafuta.
Na chumvi juu.
Na chumvi kama ni cabbage imekarangwa hadi unaona ile kitunguu inakuanga kwa hey, ukiuma hivi
Imekuwa soft.
Soft.
iko soft na ni tamu.
Hiyo ndio mtu analala nayo jela. Nadhani ni special.
Hiyo ndio wadozi wanakula.
Hey.
Wadozi ndio wanakula hii
Sasa inataka uko na pesa ngapi ama
jela.
Ndio nilikuwa nataka plate ka
ndio uko na hiyo
Jela inafaa ukuwe na
ugali hivi.
freedom.
ile ndio inaingianga frequently.
Nataka hii plate ya ugali yenye imeiva fiti na sukuma fiti.
Hiyo ni 50. 50. 50 in a week ni unalipa 200. Ukimpiga ukienda tu upige
In a week 200 siko bie. So inamaanisha kila
iko bie.
Iko bie.
siku na dishi fiti.
Unakula fiti.
Haizi nigeuka ukimpatia
Na yeye iko on.
Haezi
200.
Si pia nataka
kugeuka.
Na atakula wapi?
doo yako.
Unaona huyu mzee, umjua pia yeye ni chef but ni ya prisoner sasa pale juu. Yeye ni prisoner, yeye sasa si rimandi.
Alipewa tu rank. Ni cheo tu amepewa.
But sasa yeye amepatiwa ranga ako kwa jikoni. Sasa umejua wewe ukienda pale time ya kuserve, time una serve, unaangalia unaona huyu unamwambia ni aje. Si mimi nitakuwa nakula hii. Unampiga una ile do umeifinya mbaya.
Naweza tosha hata ndani ya makucha.
Yenye ile do yenye unakuja kama umeweka chini ya mruru yako. Unaona ile mruru?
Mruru ni plate.
Hiyo plate ya chuma ya aluminium hiyo.
Hiyo ndio wana wanatumia.
Sasa umeifinya hivi ji. Sasa umejua nakuja naambia ni aje party. Sasa za time anakuserve unampatia hivi. Yeye amejua kuna tu vile ukimpea hivi pia yeye ni mjanja.
Anajua kuna anajua ni biz.
Unaona anashika chini hivi anajua.
Vizuri na balance isianguke.
Ashike achilie tu.
Asikuwe kwa trouble.
Ameshika hivi akaona, umejua ukimpata mtu amekuja busy ni tofauti na mtu hajakuja busy.
Huyu amekuja biz.
Unajua mtu hajakuja busy, yeye anapeananga tu ile kitu kimauru.
Na kupiwa pa.
Ya chukua kama amesonga.
But unajua wewe unapeana na unaikwamili. Sasa anashangaa na pia yeye ako na rada.
Ndana huyo boy na balance.
Abaki ashike nichi. I confirm, unasemaje?
Kuna kichele nichi, kuna kichele.
Acha asikize language.
Unajua ona nampea hivi tena narudi.
Anarudisha.
Anashangaa mbona huyu msee ananipea hivi tena na
Sikia uzito, sikia uzito, sikia uzito.
Anarudisha.
kumbe pia ako na rada. Unajua sasa ni mfungwa.
Anajua hizi stingo.
Anajua. Anajua the moment yenye umefanya tu hivi mkono analeta yake hivi na
Ashavuta.
Umekwamilia.
ashajua hii ni do na ameshika hivi chini na ile juu wenzake pia wataidai na watampiga noma atolee pale kwa jikoni.
Hiyo ni kitu. Watadai.
Unaona? Sasa ukimpiga do yako hiyo hata ruabe. Sasa wewe ikifika lunch wewe unaenda sukuma imekarangwa na mafuta na ugali.
Ugali imeshikana fiti.
Ikifika sapa unaendea maragwe yenye maragwe imekarangwa. Imekarangwa but ni ile haina soup.
Mnakula na ugali.
But at least iko na taste fit.
Unakula na ugali.
Oh. Hiyo ni special.
Unaikula na ugali. Alafu pia atakupatia kama hiyo nini imejaa.
Imejaa.
But ukienda pale kwa line ndugu.
Unawekewa tu unawekewa vitu zako.
Ukiona maragwe unawekewa. Ile si maragwe.
Unazua na jamaa na imechemshwa.
Hiyo si maragwe. Unawekewa maragwe ingine iko na masupu na inakaa mbaya. Maragwe imechemshwa tu na supu bana.
Na weevils.
Na kila
Hizo sasa na nyamba kwa jela ambaye.
usiku.
Nyamba gani? Una nyamba food?
Hiyo kio supu ya maharagwe na janga inakuwa delicate.
But huwa inaosha watu. Mimi mjua hiyo food ya jela inakuanga fiti. Watu wanadharau, huwa wanaidharau but kitu fiti na hiyo food. Na Basili ukizashikwa sahi na upelekwe pale, ukikula ile maragwe wiki mbili na ukunywe ile supu ya sukuma, utarudi
Sikia anasema supu ya sukuma, supu ya sukuma. Mi supu ya sukuma niliona mwisho high school bana.
Inakuosha tumbo. Inakuosha tumbo.
Unachekisa
Hebu sikia huyu mzee.
mi pale nimekula hiyo food.
Ona, kwani
Pale nimekula tu hiyo food ni high school.
High school ndo nimeona supu ya sukuma inatolewa
walai.
Sukuma.
Sasa acha nikwambie kitu.
supu hivi.
Alafu ile maragwe ni ile maragwe inabondwa.
Sikianyi, ilikuwa inaitwa
Sasa wacha nikwambie kitu.
Imechemshwa tu na ikabo.
sikianyi.
Sasa wacha nikwambie kitu. Unaona sukuma, ukienda kuserve pale kwa ile bowl, unapigiwanga maji hivi na matawi ile ya yellow ile.
Ile ya siku yenyewe.
Unaona hiyo matawi ya yellow ile inatolewanga kwa stalls.
Hizo.
Ile inatupwa chini.
Hizo ziupe wa ng'ombe hizo.
Ay, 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 ay.
Ama ile kijiti ya sukuma. Unaweza saviwa hiyo,
Jamo. Hiyo kijiti sana sana dish.
Ah, kijiti iko fit, hiyo ni straight vitamins.
Si ni hivi?
Straight.
Yeah.
Ona.
Hey!
Eh.
Unaenda na mruru yako, unapigwa ile supu hivi.
Mm. Mm.
Sasa ile yenye itaingia ndo itaingia.
Na sasa ugali kimeza hii supu yote.
Ah, sasa wewe si ni shauri yako.
Mm.
Hey.
Unaona ugali yako iko hapo ndani na unapigwa supu hivi na
Jaribu kuimagine umewekewa pia kaeka ugali juu na ugali unajua haijashikana fiti, imeza supu.
sasa wewe utafanya hivi.
So inamaanisha na kupiga hii ugali.
Mm.
Sasa hapo watu wanafanya hivi.
Mm.
Ukishawekewa supu na hiyo ugali ndani ya mruru moja, unachukua kijiko yako, sasa una nini hivyo tu la kijiko dogo dogo.
Piga na kijiko.
Umoja pale unakula ushibe, si usikie utamu.
Eh, ushibe tu.
Ah, ushibe, utamu gani?
Naomba tu ile usisikie njaa, usisikie njaa.
Utamu ya nani? Utamu utasikiza ukiwa na freedom.
Tamu ndio ungesikia huko nje.
Hauna freedom, unataka ukule ushibe.
Sasa wewe ushaingia huko ndani, usharudi, maybe ulirudi court ukarudi,
Eh, utamu hiyo.
Eh.
ukapewa saa kifungo yako, si ndio?
Sasa mimi nirudi court pale.